Yes, leo ni siku nyingine tena ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Leo ni siku ya 8 8, lakini leo ni dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni siku nzuri kabisa kwa mashabiki wa soka, sikukuu ya soka baada ya kuviona vilabu vyao katika sherehe husika za utambulisho wa wachezaji kuelekea msimu unaofuata 2024-25, nikimaanisha upande wa Ubaya Ubwela Simba Sports Club, upande wa Nyia Muogopi Young Africans. Imekuwa poa sana baada ya wiki iliyopita tarehe 3 na tarehe 4. Sasa leo tarehe 8 ubishi wote utamalizwa hapa, na tunasema ubishi utamalizwa hapa kwa sababu timu zote hizi zikiwa zina baadhi ya wachezaji ambao ni wapya, nikimaanisha vikosi vipya. Simba wakiwa wamefanya usajili mkubwa, lakini Young Africans wakiwa pia wameboresha kwa kusajili wachezaji ambao ni wakubwa kuelekea msimu unaofuata katika mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa. Leo Simba Sports Club anaingia kama bingwa mtetezi baada ya msimu uliokwisha kuchukua kombe la ngao ya jamii kumfunga Young Africans. Lakini tunafahamu Young Africans naye leo anaingia kuweza kutaka kutengeneza ubabe mwingine kuendelea kulimiliki kombe hilo. Hivi sasa tunavyozungumza, kwa hiyo Simba Sports Club ndiye ambaye anamiliki ngao ya jamii. Leo atafahamika Simba anaweza kuendelea kumiliki kombe hilo au Young Africans atalitia katika mikono yake. Mikwaju ya penalti 3-1 iliamua pale pande za Tanga Mkwakwani Tanga. Lakini leo pia ni vita ya makocha, tukiona Miguel Gamondi anataka kusawazisha mambo yake sawa baada ya msimu uliokwisha ulikuwa msimu wake wa kwanza kufungwa, kupoteza na Simba Sports Club. Lakini pia Simba Sports Club wanataka kuendeleza kutetea taji lao. Kocha Fadlu akiwa ni kocha mpya kabisa ndani ya kikosi cha Simba anakutana na mechi ya ushindani ya kwanza kubwa, dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania, dabi ya Afrika Mashariki na dabi ya Afrika kiujumla. Kwa hiyo anahitaji kutetea taji lake, lakini pia kurudisha heshima ndani ya Simba Sports Club baada ya kwenye ligi mechi takriban 2 kupigwa msimu uliopita, jumla ya bao 7-2 hapa hapa Lupaso Benjamin Mkapa. Nia yangu ni kukuonyesha tu vile ambavyo hali ilivyo asubuhi ya leo kuelekea majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Huu mchezo ndipo ambapo utapigwa hapa Lupaso, lakini mchezo huu tunafahamu tangu msimu uliokwisha hivi sasa inachezwa kwa muundo wa timu nne, nikimaanisha hatua ya nusu fainali. Azam FC na Coastal Union watakuwa kule Zanzibar, lakini kwa upande wa Young Africans na Simba Sports Club wako hapa Lupaso. Kama msimu uliokwisha ulikuwa pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hivi sasa tayari tunavyoona Benjamin Mkapa maandalizi yakiwa yameanza kufanyika kuelekea mchezo huo, lakini kikubwa zaidi pia tunaona maandalizi mengine kwa ajili ya mashabiki wa soka ambao watafika hapa, ikiwa tayari huduma mbalimbali zimeanza kupatikana, mauzo ya jezi za Young Africans na Simba Sports Club, bila kusahau pia huduma za vyakula pamoja na vinywaji zote zikiwa zinapatikana. Makampuni mbalimbali ambao wanafanya biashara tayari wapo hapo kwa ajili ya kuhudumia wateja wao ambao pia ni wadau wa soka watakaofika hapa Benjamin William Mkapa. Hivi sasa ni asubuhi, baadhi ya mashabiki wakiwa tayari wameanza kujitokeza kwa wingi zaidi, na tunaona amsha amsha, shamra shamra, kila mtu akiwa na imani timu yake leo inaweza kwenda kupata ushindi. Na mchezo wa leo sasa, kitu ambacho inabidi ufahamu ni mchezo wa knockout. Lazima mmoja afe, heshima ipatikane, asonge mbele, lazima mmoja aage mashindano kuelekea kwenye fainali. Mshindi wa kwanza Young Africans anacheza na nafasi ya tatu Simba Sports Club, lakini pia wa pili anacheza na nafasi ya nne, nikimaanisha Azam FC pamoja na Coastal Union. Ni hii leo utata utamalizwa hapa. Matukio yote tunakuletea hapa kupitia rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, na nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita, Unisex Saloon, bila kusahau nitoe shukrani za dhati sana kwa Sullivan Provost Boys Secondary School. Shukrani za dhati kwa wadhamini wetu ambao ni AD Promotion, Monde Studios, bila kusahau pia udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories ambao wanahakikisha kila kitu kinakuwa under control. Tuko hapa mpaka pale ambapo mbabe atajulikana, dimba la Benjamin William Mkapa. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko Tony Mark, lakini pia msaidizi mwingine ni Amani. Kila kitu kimezingatiwa kwenye dabi ya Kariakoo.